Nilishafanikisha kumpata bwana mmoja, nilimkamata anawalawiti watoto, tunasema anawafanyia ukatili watoto karibu nane. Mmoja mpaka alifika mahali anamkojolea mpaka mdomoni. Nilipopata taarifa ilikuwa tarehe 1 mwezi wa 12, lakini kufikia tarehe 13 mwezi wa 12 nilifanikiwa kumkamata na yuko ndani sasa hivi.
Sawa.
Nafikiri
Alikuwa kwenye shule gani?
watoto ni kwenye shule watoto kwenye shule ya msingi Uhuru.
Kwa mtaani tu. Mchungaji. Yeye anafanya shughuli gani huyo?
Yeye alikuwa anajiita kama mchungaji. Sasa kule tulivyoangalia mle ndani mwake ilionekana ana vitu vya kuwadanganyishia watoto kama duka vile. Ukipata biskuti, pipi, soda, yani kila aina ya kitu ambayo anavyo mle ndani. Kwa hiyo tulifanikiwa kumkamata.
Kwa hiyo mkamkamata. Itoke mpaka hapo tutakapokuwa tumekamilisha upelelezi, kila kitu kimekaa sawa.
Maana.
Atakuwa ndani mheshimiwa, kama ni zaidi ya nane.
Siku ya Jumatatu nilifika pale kulifuatilia, wakasema bado yuko ndani. Sasa kwa hizi siku ngapi sijafika.
Yani sasa watu wasitumie ujanja kumtoa ndani.
Basi nitafuatilia mkuu wa.
Tufuatilie kesi ifike mahakamani. Watu kama hawa wanaofanya ukatili wa kijinsia tutakiwi kuwavumilia.
Sawa sawa.
Tunazo shule kadhaa na baadhi ya maeneo tunaendelea kuzifuatilia, na mtaani pia watu wa namna hii wapo wengi. Kwa hiyo tunaendelea kufanya kazi. Naamini kwa hatua hii tulianza kuichukua, basi watu watapata uelewa mkubwa kwamba hili swala halitakiwi kwenye jamii zetu.